Mi bwana, siku zote bwana, wanakwambia kubishana na mtu ambaye hana future ya maisha siwezage, lakini kwa sababu mtoto anataka lalooni, mi subiri nikupe yako mdogo wangu. Mimi siwezi kubishana na mtu ambaye siku zote yeye kazi yake kuhamishamisha nguo tu, loko mwanamke huyu huko mwanamke huyu, maana wewe makazi huna. Watanzania wanaona kama mimi naongea uongo, lakini mama yangu mzazi, haki ya Mungu na Mtume, huyu jamaa hapa kuishi hana. Ushaona bwana? Kaachika yule mwanamke, kaolewa tena kwa atembeaga magari ya babake ndo anavimba nayo. Sasa hivi kahamia jeti. Yupo mtaa jeti huko saizi. Kahifadhiwa na madam mmoja alikuwa misi Tanga. Na mpaka jina namjua, akisema ndo hautakiwi kumtaja jina la mtu. Kwa hiyo mimi na yako mengi mbwa wewe. Urudi nyumbani na naibu. Rudi nyumbani. Rudi nyumbani kaombe msamaha kwa kaka yako, maisha yako yaendelee. Ushaona bwana, kila siku wewe mtu wa kuhamisha nguo, tumekuwa kama nyumba yetu haya, unaishi wapi? Hueleweki unapoishi shehe wangu. Wewe baba vipi? Wewe viwanja ulipewa umeuza. Paka nani bosi wetu yule wa mafia yule alikuombea kiwanja kwa mea ukapata, umeuza, unaona hela tamu baada ya kufanya maisha. Mimi zote ninazo mbwa wewe. Alafu sasa mwisho wa siku huyo huyo ambaye sasa hivi unamuona mbaya hata kwenda kumpa salamu hutaki, huyo ndo kazima kesi yako ya yule mtoto ambaye yani wewe umemkatakata na visu, umemsikizia mbwa. Mtoto alikuwa anakufunga, mzee watu katoa hela yake milioni 10 kuizima ile kesi, hata kwenda kutoa shukrani. Mimi nakwambiaje, wewe ungekuwa Morogoro, wewe umepotea. Huku kuna watu wanaitwa wanywanywa. Au wanywanywa hao kazi yao saa bwana, mtu yoyote wa Morogoro ambaye haijalishi awe maarufu, ana kipato ama ana kipato ama kuna sehemu tu sehemu anafanya vizuri, au kazi yao kwanza kumwongelea mbovu, wanataka kumshusha, kumharibia haribia. Hao ndio watu wa Morogoro wanaitwa wanywanywa, ndio na tabia zetu huku sisi. Ushaona bwana, yani ndio kuna tabia hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku ungekuwa Morogoro huku usingeweza. Yani hao wanyanywa unaweza ukakaa nao, mkakaa wote hapo mnaongea, mmoja wako akitoka tu utasikia mwingine anaanza yule sasa, bwana mwenzetu. Hao wanaitwa wanyanywa huku, hawataki mtu aendelee. Sasa mimi ndio kesi ningepata mimi nishapotea huku Morogoro hatari. Yaani Morogoro huku hatari. Sasa umepata watu wanakutunuku kwa wanakupenda, maskini Mungu wa Tanga wana umoja kweli. Wanakupenda ndugu yao, lakini ndugu yao wenyewe snitch. Una mbele wala nyuma. Na mimi nakwambia ukweli. Mimi nakufumua kweli yani. Wewe kama unaweza tia wino kubali bwana, sema mimi nimekuliko tayari. Mimi nakuonyesha kazi. Mimi kwanza mimi na matomoko tofauti. Na kuna picha yako moja nitakupeza chini mbwa wewe. Nitaka niiposti picha yako ile. Upo na mzungu. Umevaa shati yako ya upinde ile. Alafu mzungu kashika meno fulani. Nikataka nipost, atakwambia tu atakushtaki mbona. Maana kwa siku moja niliposti clip yako ile ambayo sasa ile nyingine ile, ukaja ukaniripoti Insta. Wakasema kama alikuripoti ile, hii anaenda kukushtaki, usiposti picha ya mtu, achana nayo. Sasa mimi ninayo picha yako na ile video yako uko namna hii. Mbwa wewe atakutuharibia ukoo wa mabondia. Usitaki kutuharibia ukoo. Kwanza mimi na mapapai tofauti. Mimi na mapapai na watoto kufugia tofauti. Mimi nakufumua kweli mwanangu. Mimi nakwambia kweli. Na wewe kama unaweza, walete kati. Kocha yako anataka tupigane, mwambie basi, ongea naye bwana, nimekubali kuba babake. Uone ninavyokufungia booster, double booster. Mbwa wewe, nakufumua kweli mimi.